Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video nyingine mpya ambao vijana walikuwa wanajadiliana, lakini hii ndo imekuwa ni video ya mwisho ya Nuruvazi. Sasa hivi akaunti yake ime ban kabisa kwenye TikTok, akaunti yake haipo. Sasa hivi ukienda ndani ya TikTok unaona akaunti ya Nuruvazi haipo kabisa, yani imetolewa. So hayo ndo mashambulizi yanayoendelea kwa vijana wote walikuwa wamesimamia kuhusu maandamano ya 29 Oktoba na tarehe 9 Disemba. Yani akaunti zao zinaenda moja moja, imeanza na ya Mange Kimambi kule Instagram, zimeenda zote na Maria Sarungi, zile akaunti mbili zilienda zamani, na sasa hivi ndani ya TikTok jana 9, leo asubuhi baada ya kuamka kuangalia akaunti ya Nuruvazi nayo haipo. Ina maana ni akaunti za wale watu walikuwa wanahamasisha vijana kutoka maandamano, akaunti zao zote zimeenda. E bana, tutaangalia hii video, kila mtu anatoa maoni yake tofauti tofauti, na vijana bado wanasii wenyewe kwa kudai kwamba bado maandamano yetu ni non stop, yani yataendelea mpaka kieleweke. Sasa sijui kitaeleweka mpaka lini. Tuna kama siku mbili sasa hivi, hakuna bugza, hakuna shida, mambo yote yametulia, watu wanafanya kazi zao. Tarehe 9 watu walikuwa wako ndani, 10 leo wamejitoa watu wakaanza makazi yao kama kawaida. So tutaanza kuangalia video yetu guys.
Sema wameshindwa tu kunibani nani permanent, wananibani tu temporary. Hapo tu ndo wameweza. Kwa hiyo ukituma kopa kopa, ukituma na nani hizo hizo rozi rozi, TikTok robot wana recognize kwamba tuna live yetu inapendwa. Umeelewa? Na ni kweli inapendwa. Sema ni kwa sababu ya wanatumia mambo mengi sana ambayo wanatumia njia za panya kwa ajili ya kutuweza kutuwekea vigingi. But tunamwamini Kristo, tunamwamini Mungu. Inshallah mambo yatakuwa sawa. Twende zetu chami.
Okay, jamani, tuko hapa 2200. Nasikika jamani?
Ndio.
Okay, jamani, bado hatujashindwa. Tena tumeonyesha ukubwa zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani wao wenyewe wanaelewa sisi ni nani. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Mapambano yanaendelea. Kesho tena hatujakata tamaa, hakuna kurudi nyuma jamani. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Nataka kuongea na watu ambao mnatoa location. Msitoe location jamani. Tushaelewa tunakutana wapi, tukutane ambapo tumeambizana. Msitoe location. Twendeni sawa, kesho tena tunaliamsha. Leo wameweka lockdown, lakini kesho tunaendelea tena. Hakuna kurudi nyuma. Mpaka huyu kimama atoke, hatumuhitaji. Kwanza hatumjui na hatumtaki kabisa kwa sababu hatumfahamu. Kwa nini aendelee kujiweka hapo alipo? Mwache aendelee kubebana nao polisi wake na hao watu wake, lakini sisi hatumtambui na hatumjui. This time tunahitaji nchi yetu. Tunataka nchi yetu. Yeye akae tu huko akijiuliza kwamba sisi tunafanya nini, lakini tunakuja tena. Yaani Disemba ni ya kwetu yote mpaka atoke. Hakuna kurudi nyuma jamani. Asanteni.
Jamani. Jamani, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Whether you like it or not. Lakini iko hivyo. Iko hivyo. Bado ninakukumbusha. Watu wengi wameniandikia message, wanatuma message WhatsApp, wanatuma emoji za kulia. Mimi nikawa natabasamu. Unalia kwa sababu gani? Watanzania mnalia kwa sababu gani? Kwa sababu ya leo kwamba eti hamjaona eti kwamba polisi leo tumezindua maandamano rasmi. Tulisema maandamano ni endelevu, tuwe tunakumbuka hicho kitu. Very important to note, to remember kwamba ni maandamano endelevu. Na kitu ambacho tunakipigania, tunapigania haki ya Watanzania. Narudia tena, tunapigania haki ya Mtanzania ya kuweza kuzungumza. Hakuna kingine. Hakuna kingine. Narudia tena hii statement kwa watu ambao wako nje diaspora, ambao wameandika vibango vyao kwamba kataa maandamano. Ile sio kwamba kuonyesha ni huruma kwa wananchi.
Ila inaonyesha ni uzoba na ni upumbavu. Watu ambao mko nje ya nchi, Marekani sijui Ulaya sijui wapi, ambao mmeweka mpaka vibango mnasema kataa maandamano, kwamba muonekane kwamba mna hekima. Mnasikia? Yaani nyie ni wapumbavu kama ilivyo CCM. Kwa sababu narudia tena, nyinyi ambao mko nje mliondoka Tanzania kwa sababu mnaenda kutafuta opportunity. Mliondoka kwenye nchi ambayo ina maziwa na asali, kwenye nchi ambayo tuna uwezo wa kuwa matajiri kwa rasilimali ambayo tuko nazo, lakini mliondoka kwa sababu mligundua kwamba hakuna opportunity nyumbani, ndio maana mkaondoka. Umeelewa? Mliondoka. Nyinyi ndio watu ambao mlipaswa mzungumzie watu wa hali ya chini ya Tanzania, kwa sababu nyinyi mliwa escape mkaenda kutafuta nje maisha. Mmenisikia? Lakini huku ambako mliko nyie, wenzetu wana opportunity nyingi za kufanya kazi. Narudia tena, muuguzi ambaye anafanya kazi Ulaya au Marekani ni tofauti na muuguzi ambaye anafanya kazi Tanzania, ambaye nyumbani kwao kuna madini ya kila aina. Sio, unanisikia? Muuguzi anayefanya kazi Tanzania ni tofauti na muuguzi ambaye anafanya kazi Ulaya. Tunapowaambia kwamba tunapigania haki, na nyinyi natakiwa muwe ni kipaumbele cha kwanza cha kuwazungumzia ndugu zenu wa Tanzania ambao tuko nyumbani huku, ni kwa sababu nyie mmepata exposure. Watanzania wengi hatujapata exposure, na ndio maana tunaona kila kitu ni sawa. Umeelewa? Sasa ukimkuta mtu ambaye yuko nje ambaye anasema kataa maandamano, huyo mtu ni mselfish, ni mbinafsi na ni mchoyo na ni mpumbavu. Ilipaswa kusema kwamba jamani wa Tanzania, kuna hichi na hichi. Unajua sisi huku tulipo hawana hichi, hawana madini, lakini wana uwezo wa kutengeneza ajira, wana uwezo wa kuishi vizuri. Nesi walioko Ulaya wanalipwa hela nzuri. Hata mwanafunzi tu ambaye anasoma Ulaya, mwanafunzi tu wa kawaida, mwanafunzi ambaye hajaanza kazi professional, hela ambayo anapewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni mshahara ambao anaweza kumlipa mtu wa Tanzania. Umeelewa? Ni mshahara ambao anaweza kumlipa nesi wa Tanzania. Lakini hichi kitu watu hawakizungumzi. Tunapozungumza kwamba Tanzania tunaweza kutengeneza ajira, of course hatuwezi Tanzania ikamfanya kila mtu tajiri. Hakuna dunia imeweza kufanya, hakuna nchi yoyote, hakuna mtu ameweza kumfanya kila mwananchi kuwa tajiri, never. Lakini serikali inaweza kubalance maisha kwa sababu tunalipa kodi. Si unanielewa? Serikali inaweza kubalance maisha kwa sababu mtu wa hali ya chini akaishi vizuri pia na akalipa kodi, akaenjoy kodi yake. Si unanielewa? Sasa unakutana na mtu ambaye yuko Ulaya anasema kwamba eti kataa maandamano.
Kanuru, sorry na kukatisha.
Kataa maandamano kwa sababu gani kama sio uchizi huo? Kwa hiyo wakati tunazungumza tunapambana hapa, tunapambana kwa habari ya mtu mnyonge ambaye alikuwa na uwezo wa kula hata milo mitatu, ambaye alikuwa na uwezo sio kustruggle na nani. Of course hawezi kuwa tajiri, lakini at least wafadhali wa kuishi uwepo. Sio, unanielewa? Kwa sababu wenyewe ambao wako nje wanatuma mpunga kwa familia zao, hawana cha kupoteza. Saudi Arabia unasemaje?
Mtu ananishusha, I don't know why.
Msimshushe huyo ndugu tafadhali. Tumeshinda. Tumeshinda. Nimeona mamluki wa CCM nani twa viongozi wa CCM, kuna baadhi wamekuja kwenye nani yangu wana comment. Alafu walivyo matutusa wananiandikia mpaka DM. Yaani mtu ana uongozi mkubwa kwenye chama, alafu anakuandikia message kama anakukebei. Ni taira ambaye ameshindwa hata kufikiria. Yaani CCM mnatengeneza vilaza sijapata kuona duniani. CCM mnatengeneza vilaza wa hali ya juu. CCM baada mtengeneze manguli wa siasa, mnatengeneza vilaza wa hali ya juu. Na ndio maana hata leo hii hakuna CCM yoyote ambaye anaweza hata kuzungumza habari za haki. Wote mmeshajazwa upumbavu, sasa hivi mnaangalia matumbo yenu. So sad kwa nchi yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumzia haki. Hebu angalia maelfu ya watu wako hapa. Mnaangalia watu ni wengi sana. Wewe niambia watu wote eti hawapendi haki. Wewe niambia watu wote ambao wanatusikiliza hapa eti hawapendi haki. Wote ni victim. Logic. Wote ambao mnanisikiliza hapa ni victim.
Kama unadhani rahisi, fungua live upate watu 1000 wakusikilize. Lakini kwa kuwa tunatetea haki, watu ambao wako hapa wote, nikwambie, nikuhakikishia 100% wote wanapenda haki. Wote ni victim na Samia amegusa. Sio, unanielewa? Tunachokizungumza hapa ni kwa ajili ya nchi yetu. Mimi hata kama nitaenda nchi yoyote, kuishi nchi yoyote, but nikwambie tu ukweli, ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Lakini mahali ambapo kwenye comfort zone yangu ni nyumbani kwetu Tanzania. Sio, unanisikia? Sio wote ambao wako Ulaya kwamba eti wana akili kama wana akili za kipuuzi kwamba eti kwa kuwa niko Ulaya basi nimefika. No, sio wote wako hivyo. Home is home, brother. Nyumbani ni patamu. Afrika ni pazuri, ila tuna viongozi mbulula wabaya sana. Umeelewa? Eti tukija tutakushika. Siji. Nisikilizeni, tunapambana hata tukiwa mbali kwa sababu nchi yetu iko sehemu mbaya. Wanakuja na agenda ya kusema kwamba eti tunanunuliwa kwa sababu wanajua nini wanakipata. Nisikilizeni Watanzania, msio wajinga. Hawa wanakuja kwa agenda kusema kwamba walioko nje wananunuliwa kwa sababu ya agenda ambazo wako nazo. Wanatuibia, wanatupiga. Sasa kwa sababu Watanzania wengi hatuna exposure, basi wanachukulia hapo hapo. Yo, hata nitaenda nchi gani na kamwe sitaka nije niombe passport ya nchi yoyote. As long ninaruhusiwa kufanya kazi, nita renew, nita renew, nita renew. Why? Kwa sababu I have plan kuishi nyumbani kwetu. Nothing like home, brother. Nakwambia, naongei kwa uchungu. Nyumbani Tanzania ni patamu, lakini tunaibiwa. Nyinyi hichi kitu hamkioni. Wote ambao mnasema kwamba eti sijui tunasababisha watu wanakufa, kwa sababu hamjui kitu ambacho mnakiongea. Nimesema hivi, kwa nini watafsiri maandamano ni vurugu wakati katiba inazungumza habari ya kukutana kwa amani, na barua ambazo tumeziandika sisi ni maandamano ya amani? Unanielewa? Hakuna mtu ambaye hajui kwamba tumeandika barua za maandamano ya amani. Lakini swali lingine, polisi kikatiba wako kwa ajili ya kulinda chochote kitakachotokea ili waweze kwenda against nacho. Ndio kazi ya polisi na sio mambo ya ugomvi. Sio, unanielewa? Duniani kokote maandamano ndio sauti ya mwisho ya kufikisha malalamiko kwa viongozi tawala. Ndio sauti ya mwisho. So sad kwa Tanzania. Tunaishi kama misukule world, tunaishi kama misukule ambao hatuwezi hata kuongea chochote. Sio Waislamu, sio Wakristo, wote wamenyamazishwa. Okay, hata ambao tuko mbali tuache kuongea kwa sababu ya nchi yetu. Eh? Hata ambao wako nje unashindwa kuzungumza kwa sababu ya nchi yetu. Tanzania tuna kila kitu, wa Tanzania. Brothers and sisters, nisikilizeni, tuna kila kitu. Hatuna sababu ya kuwa maskini. Polisi hao ambao wanakimbia kimbia huku, wanatumia kodi zetu vibaya, na magari, wanaenda dridi, hizo ni kodi zetu. Tunawatetea hata hao pia. Mngejua kitu ambacho polisi wanatuambia sisi ambao tunazungumza au wanajeshi, mngeelewa kitu ambacho tunakizungumza, mngetuelewa. Tunaposema tunatafuta haki ni kwa sababu Tanzania hakuna maskini. Tanzania hakuna maskini, hakuna maskini. Watanzania, Tanzania hakuna maskini. Wametuita maskini ili watuibie. Wametuita waoga ili watuonee. Na ndio maana wanateka watu. Sasa wametumia udhaifu wetu kwamba hatuna bunduki. Basi ndio wanatumia hicho kwa sababu tutaogopa. Tukiendelea kunyamaza, mnadhani tutafika wapi? Tuendelee kutoka. Nisikilizeni, tuendelee kutoka mpaka king'ang'anizi atoke. Kupe akishikiliaga huwa anatolewa hata na msumari. Sio, unanisikia?
Angalia ile litutusa eti hakuna nchi ambayo inakosa umaskini. Mimi nimesema kuna nchi ambayo sikiliza kwa makini, acha kukurupuka. Tanzania sio nchi masikini. Tanzania sisi sio nchi masikini hata siku moja. Sisi sio maskini. So wapendwa ndugu zangu, tumeshinda kwa 90%. Tuache hizo 10 kwanza. Yaani mpaka unakuja kucomment hapa ni kwamba nakupiga nondo wewe UVCCM. Na nitawaonyesha message za wenzenu hao ambao wamenitumia. Wamechelewa sana kuzifuta hizo message. Alafu ni watu wakubwa tu, viongozi wakubwa tu.
Umechukua?
Wamechelewa sana, wanakurupukaga, hawajui kwamba teknolojia iko vizuri.
Ah, baba
Yaani kiongozi ambao unategemewa tena unachaguliwa na rais, unaandika upumbavu. Alafu unafurahi, unashindwa kureason tu. Nchi sio ya baba yenu wala sio ya mama yenu. Nchi ni ya Watanzania ikiwemo nyie pia. Haiwezi kwamba eti nyie mkizungumza kitu fulani eti ndio hiyo final say. Never. Never. Sherehe za uhuru eti tunawekwa lockdown. Kwani tuko wapi hapa? Tuko nani? Tuko Darfur. Tuko nchi za kivita. Mnatuweka lockdown. Watanzania na wasii katika Mungu ambaye tunamwamini, msinyamaze kimya. Msinyamaze kimya. Nimesema hivi, mpaka uko hapa. Mpaka uko hapa ni kwa sababu wewe ni victim. Achaneni nao mafala ambao wanakuja wana comment, achaneni nao. Ila jua kabisa kwamba unataka nini. Mimi sina chama chochote. Sio, unanielewa? Na wala siko kwenye grupu lolote la chama chochote. Mimi sina chama chochote. Mimi naamini katika haki. Sina chama chochote, naamini katika haki. Na sina maslahi yoyote ambayo ninayapata. Kwa hiyo nimekuja kuwatia moyo wale ambao sana sana mnaniandikia message mnalia, msilie. Tumeshinda. Tumeshinda kwa 90%, kwa sababu kama tumeweza kufanya serikali itoke iwe busy na kuanza kulinda na kuanza kutishia watu, hiyo ni namba moja. Watu leo kwa sherehe za uhuru inatakiwa watu watoke wafanye kazi zao kawaida, lakini watu leo wameambiwa wakae ndani. Hizo sio sherehe za uhuru. Umeelewa? Hizo sio sherehe za uhuru. Kwa hiyo nawaambia tumeshinda kwa sababu cha kwanza tumesimamisha serikali kufanya chochote zaidi ya kuzunguka zunguka kama wenda wazimu. Hao ni mandondocha, wala usijali nani Isa. Ni mandondocha, achana nao. So yeah, nani ambaye anataka kuchangia hapa? Kama kuna mtu Instagram anataka kuchangia, panda juu. Sema nimekuwa nawapandisha sana lakini sione, sijui kwa nini Instagram wako slow sana kupandisha watu. Serikali iko busy kwa ajili ya hangaika huko. Gari zenyewe ndio hizo ambazo tunaziweka mafuta sisi kodi zetu. Halo, habari?
Hawaja maandamano bado, wanasema tarehe 9 au tarehe 9 mwaka ujao.
Huyo ameshuka. Omba request basi we John.
Ungependa na vitu leo.
Nipandishe. Wewe John, omba request upande sasa. Alafu watu wa Instagram share live. Maraba. Najaribu kuwapandisha watu wa Instagram lakini hampandi, that's a problem. Sijui ni mtandao wenyewe wa Instagram iko very slow. Ni mjinga tu ambaye ataweza kusema mission failed, ni mjinga tu, lakini kwa mtu mwenye akili timamu ambaye anajua kufikiria vizuri, utaelewa ni nini ambacho nani tu kitu ambacho kimetokea. Kuhusu Abili, huyo dogo Amefanya kazi kubwa sana. Lakini wakati anaanza hii vita nafikiri hakuweza kujisecure vizuri. Hakuweza kujisecure vizuri, ndio maana wanamtumia vitisho, wanaenda mpaka kwenye familia yake. Kwa hiyo ya watu wataki unani kupanda. So yes, Nuru, watu wa Ulaya. Tanzania ni nchi ya amani ya wapi? Umesikia wapi? Kama sio uzezeta. Okay, watu wa nani wa TikTok karibuni. Karibu, naona watu wa Instagram, naona mtandao uko chini sana.
Labda mimi niwasalimie tu
Ah, kumbe Sama uko hapa.
hali zenu. Nipo muda mrefu tu, nipo.
Wewe. Kuna mahali nimekuona bwana umepandisha hasira, nikasema sasa brother yangu anapandisha hasira ya nini na tumeshinda? Ndugu yangu.
Na nilikuwa nimewaambia tumeshinda pale, walikuwa wanakera, unajua tumefikia pazuri sana sasa.
Wewe ndio kuachana nao Sama, hao ndio kuachana nao.
Tumefikia pazuri, hata haina haja ya kujadili yani, tumefikia pazuri sana alafu vijana tuliowapa tuliwanyanyua nyanyua sasa hizi wamevimba mashavu sasa, ngoja tuwaache. Unajua hizi live tulikuwa tunataka tuzitie sumu, yani tulitaka tupoteze kizazi cha kina Kibomba na kina Rumaisa. Tumefanikiwa sana yani katika TikTok tumeimeza tuseme, yani sasa hivi hakuna udaku, yani tumeiteka. Sasa hiki kitu ndo tutakiwa tujipongeze. Sasa wengine wanaanza kukitumia kama vile yani hata sijui nisemeje, yani wengine sasa katika hii wameanza kutumia labda sijui kupata masilahi, hata sielewi, kwa sababu sioni haja ya ugomvi. Mimi napenda niambukize, ndio maana unaweza kuta niko hapa kwako Nuru, na angalia angalia, labda mtu ana watu 10 na kaa pale, wakifika 200 natoka. Ndio nilipoanza tangu kipindi kile cha maandamano ya tarehe 29. Sasa nimejitahidi kuwaambukiza vijana wengi sana, yani karibia vijana hata 30 40 nimewatia sumu, yani nikienda kusimama kwenye live yake watu wakija wakifika 800 natoka, naenda kwa mwingine anatoka, natoka. Sasa nimewajenga, wamepata kama vimajina majina. Sasa wanasahau kwamba walikuwa wapi na wanaelekea wapi. Yaani mimi lengo langu lilikuwa nini? Kuivunja vunja TikTok isiongelee mambo ya matako, isiongelee mambo ya Doto Magari, isiongelee mambo ya Mwijaku. Hilo tumeshinda. Tumeshinda, tuna asilimia kubwa sana. Yaani saizi live ya maendeleo ya nchi ukienda utakuta kuanzia watu 200 mpaka 300.
Sama ngoja kabla hujaendelea. Naomba watu wote 2400. Kama hujamfollow account ya Sama, naombeni tuanze dakika moja kabla hujaendelea kuongea. Naomba mfollowni. 1 2 3, let's go. Naomba muifollow account, twende. Safi. Nice, nice. Wow. Follow account, follow.
Ndio mimi nawaambia watu tu. Yani kwanza tumeshinda kama msemo wako, hata pale kwenye ile live ulionikuta nilikuwa naongea hivyo, tumeshinda kwa sababu tumeiparalyze serikali, na ndio mazumuni aliyokuwa anatuambia Abili, tumeiparalyze leo. Tumeiparalyze kwa maana gani? Kwa mtu ambaye ni msomi sasa aangalie, ajifunze kwamba serikali inaingiza shilingi ngapi kwa siku. Ukitaka kujua tumeparalyze leo, tumeparalyze. Umenielewa? Tumeparalyze na ingekuwa ni nchi ya kidemokrasi, ina maana tungeparalyze sana, ingekuwa ni ya kidemokrasi. Yaani kwa mfano kama mtu anayekaa Ulaya anajua kwamba labda kwa mfano umeme umekatika hivi Ulaya au maji yamekatika, malipo yako makubwa sana. Sasa kwa mfano kama nyumbani kule Kwa wale wananchi wanaotokaga kutafuta hela ya kula labda kwa siku, wamefanya nini sasa? Na maana kwa serikali zinazojitambua wale walitakiwa walipwe, kwa sababu wamezuiliwa kutoka, kwa sababu maisha ya Kiafrika, baba anatoka anarudi na 3,000 ndio wanakula. Ina maana leo si wamelaza watoto njaa? Wamelaza watoto njaa. Familia ngapi ambazo huwa zinakula kwa kutegemea kila siku? Mliona mfano wa lockdown ile iliyopita, watu walinunua si nyanya shilingi 3,000 shilingi ngapi? Kwa sababu nini? Sisi wa Tanzania wengi hawana friji ya kusema hivi wataweka akiba ya chakula. Kama maisha yenyewe ndio ya kula ngozi, wewe unadhani hiyo friji utaipata wapi? Mimi mwanzoni nilikuwa nadhani watu wanakula ngozi, nilizani ni utani. Lakini katika hizi kuongea ongea, mi jana mtu kanifungulia video Zanzibar huko anakula ngozi kabisa, kumbe ni mlo kabisa. Tena wanauza kabakuli shilingi 500.
Asante, asante. Naombeni jamani, kwa wale ambao mko Instagram, naombeni mje, andika tu Nuruvazi moja hapo uje utamkuta Sama huko.
Sasa hebu fikirieni nchi kama yetu hii, Nchi kama yetu lazima tutoke kesho, tutoke tena wengi. Nchi kama hii haiwezekani mtu mwingine ana bilioni 16 benki, alafu wewe una kale ka 10,000 ka kushikilia kitabu. Hebu fikiria. Wewe una kile 10,000 cha kushikilia kitabu chako cha benki, alafu li mtu linatoka hapa lingine linasema kwamba leo mmenyoshwa mjatoka. Tumenyoshwa hapa au tumenyoshwa na nyie mkiwemo? Kwani wametoka Gen Z tu leo? Hebu tuambiane huko, ambao wameruhusiwa kutoka ni Gen Z peke yake ndio hawajatoka ndani. Hata matutusa ya UVCCM leo haijatoka na yenyewe haijatoka. Yale yanayotegemeaga vibarua na yenyewe leo yamelala njaa. Kwa hiyo maana tumeshinda kwa sababu na wenyewe tumewapelekesha leo. Hebu tuwaulize UVCCM, si ziko zile family zinazotegemea kwenda, mume anaenda kubeba beba mamizigo Kariakoo, alafu mke wake anatembeza miogo. Haya leo wamefanya, leo yamelala njaa, majinga yamelala njaa leo. Alafu mtatuambia nini? Leo mmelala njaa, ina maana sisi ndio washindi. Tumeipelekesha serikali imewalaza njaa. Sasa sisi si ni washindi? Wangapi watu wa CCM leo wamelala njaa? Tuambianeni hapo kwenye comment, wapumbavu nyie leo ambao hamjaingiza hata pesa. Sisi leo tumeshinda, tumeiparalyze serikali. Nendeni Google muangalie inaingiza shilingi ngapi kwa siku, hapo mjue tumeparalyze kiasi gani leo. Sisi ni washindi na kesho tuna paralyze tena. Yaani tutawa keep busy huu mwezi mpaka mtakubali kutoa katiba mpya. Katiba mpya mtaitoa, tume huru mtaweka, na maiti zetu mtatugawia tu. Yaani lazima tutajua mmezika wapi maiti zetu. Hatuwezi kukubali.
Watatuambia wamezika wapi.
Unajua
Yaani lazima.
hii lazima tujue. Haiwezekani nchi mnaua watu 10,000 alafu bado mnatutukana. Kwa nchi zilizoendelea hii lazima wawajibike. Yaani hii hatuwezi tukakubali. Alafu na nyewe wapumbavu UVCCM mnaosema kwamba tunachochea.
Watu wa Instagram nashusha afu narudi tena.
Umeua watu 10,000 alafu unaniambia ninachochea? Okay, sitaongea sana
Lakini bado unaendelea kuwepo hapo.
kwa sababu sijafika bado home. Mi nipo maana nimeona tu leo nije kwa mzee mwenzangu hapa, labda nimesema leo ngoja nijifiche hapa, maana huko saizi navulishwa nguo huko kwenye biraivu ya huko, nazalilishwa kweli kweli.
Nashushwa Instagram afu narudi.
Nimesema je nijikite leo kwa mzee mwenzangu hapa, labda nitanusuru aibu yangu. Maana nikienda
Okay. Hii tumeshinda. Wajua bwana. Hii tumeshinda. Njoo huku mzee mwenzangu. Jamani, naombeni tumfollow nani Sama, afu mshare live. Share live kama vile hamna akili nzuri. Naomba ushare watu ambao wanapanda hapa juu. Share watu wote. I mean, wa follow, mfollow toa, follow RR au ni moderator wangu, Terry, wa follow ni wakina Saudi au ni moderator wangu wote. Wa follow ni. Unaelewa? Follow ni watu wakina Florence, sijui wakina nani, wakina Marcus. Yes.
Follow ni hao watu wote na waombeni, naombeni mwafollow hao watu. Follow ni hao watu. Umeelewa eh? Follow ni watu family. Let's go. Kaka Nuru, someni comment. Kuna mtu alisema kwamba sijui nizingatie Kariakoo peke yake inaingiza hata nyinyi watu wa Instagram, hata kama upendi ninachokizungumza na wewe ni UVCCM, ni follow kwa sababu una siku utataka unisikiliza. Wewe ni follow tu, usiumie. Eh? Ni follow tu, najua unaumia. Hizi pini zinakuumiza lakini wewe ni follow tu, eh? Cheke kidogo. Haki ya nani? Sasa okay. Naomba niandike account ya kwangu ya nani ili muweze kuja kumfollow Sama. Account yangu ya Insta ya TikTok ni Nuruvazi. Nuruvazi 1. Hii hapo. Umesikia nyie mabumunda ya CCM? Mnifollow. Kuna menzenu leo ameniandikia message ya akafuta haraka. Yakafuta haraka akidhani kwamba mimi chizi. Na nime screenshot.
Nacheka kama
Ni makubwa, yani lijitu likubwa limechaguliwa na rais.
Ah,
Yaani jitu limechaguliwa na rais afu linaniandikia ujinga eti ninafurahia. Alafu likafuta haraka.
msemea sasa.
Lilivyogundua kwamba limemesa hapo. Likafuta haraka kumbe ni mjuaji.
Nikafuta mibumunda mitutu.
Yaani ni CCM ni mjinga. Yaani wazee wa CCM fanyeni hichi kitu. Fanyeni hichi kitu. Junior talent ni aje? Fanyeni hichi kitu. Niwaambie kitu kimoja. Watu wa CCM wenye uweledi ambao wanaijua siasa vizuri kama wakina Polepole mnawaua taratibu. Umeelewa? Mimi sio mwanasiasa ila ninaiishi siasa kwa sababu napenda haki. Na wala sitakaa sitaki kugeti nigombee. Sijui kupitia chama no. Lakini tunatamani kuona siasa ya Tanzania inakuwa. Umeelewa? Sasa kitu ambacho mnakitengeneza nyinyi CCM, mnatengeneza vilaza wengi. Hamtengenezi watu ambao ni manguli wa siasa, majemedari wa siasa ambao wataichambua siasa. Umeelewa? Hamtengenezi watu kama wakina Lumumba, hamtengenezi. Mnachotengeneza nyie, mnatengeneza watu ambao wanawasifia vilaza. CCM kulikuwa kuna watu, baba yangu mwenyewe alikuwa ni kada wa CCM. Umeelewa? Kada wa CCM, bangu alikuwa ni kada wa CCM. Kwa hiyo sisi tumekulia kwenye CCM. Asilimia 100 CCM ndio ambayo imetulea sisi. Lakini mabaya yanayofanyika hatuwezi kukubali. Unaelewa? Mabaya yanayofanyika hatuwezi kukubali. Tunaishi huku ndani, lazima tuzungumze. Tunaelekea sehemu ambayo teknolojia inakuwa. Sasa CCM hamtengenezi watu wenye akili, wenye utashi, mnatengeneza mabumungu, mnatengeneza mafala ambayo hayawezi kureason. Mnatengeneza watu ambao wanajua kutukana tu. Fuatilia kwenye posti zangu ukikuta nani kwenye CCM wanatukana matusi yale yale, unakuta sijui wana penti.
Wasama. Sorry nakukatisha, watu wanaandika taarifa huko chini.
Mpandishe mtu ambaye ana taarifa.
Sijajua ni nani.
Nimejaribu kumpandisha Neta Crane lakini nahisi yuko private. Nimejaribu kumuinvite aja simpati na nimemwambia request.
Kaka Nuru, paza sauti. Paza sauti, polisi muda huu Arusha wanafuata watu majumbani. Paza sauti Kaka Nuru, paza sauti, polisi wanafuata watu majumbani. Hebu apande juu atuambie.
Request ni kupandisha, nimejaribu sana, naona akaunti yako iko private. Ni Nuru peke yake ndo anaweza kupandisha.
Anaitwa nani?
Crane,
Anaitwa nani?
Crane, Crane.
Hebu andika hapo chini nikuone. Andika wewe nani? Wewe Klein mwenyewe andika hapo chini nikuone. Andika basi chapu. Asa omba request basi ndugu yangu. Hata uko private ndio maana hata siwezi hata kukupiki. Sikuoni kwenye list hapa. Omba request. Okay.
Ameandika mimi.
Okay, karibu.
Nuru,
Naam.
unanisikia hapo?
Tunakusikia.
Aisee, taarifa nilizonazo ni
Tumia mtandao gani huyu?
kwamba
Kaka nipandishe, sawa. Rudia nani? Ndugu yangu mtandao wako uko wapi? Net yako.
ili kesho watu wengine tukiendelea kuja kule tuwakute pale. Umeona?
Rudia nani claim?
Kwa hiyo waambie watu wakae kwenye maandamano modi.
Claim. Claim rudia.
Yaani kwamba muda wowote bere zikiachia watu tunajaa kama kawaida.
Claim rudia. Claim ye. Halo.
Hakuna kutia huruma. Sipendi kuona watu wanapanda panda hapa hivyo wanatiatia huruma. Hamna kutia huruma. Ripoti ya za ndani ndio hizo. Bere kesho zitakuwepo na kwa muda wote ule watu wakae maandamano modi. Kama kuna watu wako sehemu fulani wanatakiwa wapewe chakula, maji, waende wakapewe, ili kesho watu wengine waje pale, na wale ambao wako kule wanatakiwa waambiwe kabisa kwamba oya, kuna washikaji kesho wanajaa hapa. Kwa hiyo nyinyi msikate tamaa, endeleeni kukaa hapo, watu wanakuja.
Claim rudia tena.
Umenielewa mzee?
Rudia tena.
Unanisikia?
Sasa hivi tunakusikia, rudia tena.
Halo. Nuru? Nuru? Unanisikia?
Tunakusikia, rudia tena. Maana ulikuwa umekatakata.
Halo?
Oho.
Nasikika?
Mtandao wako mbovu.
Unasikika? Yes, unasikika.
Unanisikia?
Tunakusikia sasa hivi.
Tunakupata.
Nasema hivi, kuanzia kesho hizi bera zinavyosemekana hazitakuwepo, hizo za ndani hizo, kwamba hizi bera hazitakuwepo. Hiyo taarifa kutoka kwa wanajeshi hiyo kwamba bera kesho hazitakuwepo. Kwa hiyo wale washikaji ambao wameandamana wako sehemu fulani, labda mfano watalala pale, wale washikaji watafutiwe nini, vitu vya kujifunika, watafutiwe chakula na maji wale, alafu pia waambiwe watu wanakuja muda wote, watu wako maandamano modi sasa hivi, kama tunasubiria kuachie watu wajae. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kanuru, naweza nikachangia hapo?
Ngoja kwanza, naona bado anaendelea kuongea huyu ndugu.
Nuru, umenielewa hapo?
Tumekuelewa.
Kama umenielewa ndio hivyo kwamba watu wawe kwenye maandamano modi muda wowote. Mabere wawe wanaachia, watu wanazidi kukua, watu wanaingia mjini kama kawaida. Ina maana watu wanatakiwa wawe wakiingia mjini kwamba ndani, ukiwa unatoka mtu anajua kwamba unaenda kwenye shughuli zako, lakini deep down unajua unaenda wapi. Umenielewa hapo bro?
Tumekuelewa. Sisi tumekuelewa muda mrefu, sema tu ni wewe tu utusikilize. Okay. Nani naomba watu tumesha kuelewa.
Halo?
Nani naomba mtu mmoja muandikie message. Huyu jamaa sababu internet yake ni mbovu.
Halo?
Mwambie anitafute inbox.
Nuru, unanisikia?
Mtandao wako mbovu Klein.
Nuru? Sawa.
Umeona?
Mtu mmoja muandikie message mwambie anitafute inbox. Afu aniambie ni wakina nani wanahitaji nani? Wanahitaji hizo nani? Hizo mbishe hizo. Samahani mara moja Saudia kabla hujaanza. Hello, karibu Instagram. Hello.
Hello.
Mambo vipi kaka, karibu.
Poa, kwema.
Mungu ni mwema.
Okay, sawa. Nimeingia hapa sio muda, lakini nimekuta hii inaendelea. Kuna vitu nataka kuzungumza hapo.
Yeah.
Ya, kwa majina naitwa Dr. Justus, nipo Singida.
Karibu sana doctor.
Hoja ambayo nataka kuzungumza ni kuhusu maandamano. Kuna kitu nimejaribu kunotice, nimezunguka maeneo mengi sana ya mkoa wa Singida leo, nilikuwa Singida na Dodoma kwa leo.
Yeah.
Kuna vitu nimeona, yani kulikuwa hakuna kinachoendelea, kukiwa kulikuwa kumepooza, hakuna chochote kilichofanyika, hakuna shughuli zilizofanyika. Nikawa nimepata wasiwasi, nikajaribu kufikiria, nikiangalia mtandaoni sioni uhamasishaji wa aina yoyote kuhusu mikoa hii miwili ya Dodoma na Singida.
Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa ni kwamba tunapokuwa tunaposti kwenye mitandao, tunapokuongelea watu kuandamana kudai haki na nini, tunaongelea Arusha, tunaongelea Dar es Salaam, tunaongelea Mbeya, Mwanza na kadhaa na mikoa mingine, lakini hii mikoa miwili hii ya Dodoma na Singida ni kama tunaisahau. Kwa unakuta kama watu wanakuwa wamelala wa hizi kanda hizi, ni kama wamelala, hawana mtu wa kuamsha. Alafu pia ukiangalia wale ambao tunategemea huko mtandaoni kama akaunti zenu, akaunti za akina Twa Mwaipaya, Jiji Malisa na kadhalika, hawahutaji kabisa hii mikoa miwili, yani hawaihusishi kwamba labda watu wa Singida fanyeni hivi, mtakuwepo. Nimeona jana kulipostiwa Mwanza, utakuwepo Nyerere Square, Arusha kule AICC, ukaposti Dar es Salaam, utakuwepo kuelekea Magogoni kule, wakaposti sijui Mbeya, Mwanjelwa, lakini sikuona Dodoma, sikuona Singida, which is maandamano yaliyopita ya tarehe 29 Oktoba Singida hakukufanyika chochote, lakini mkuu wa nchi alikuwa Singida. Kwa sababu kwa nini alikimbilia Singida? Watu wengi walikuwa wanaongelea, kila mtu alikuwa anaongea habari yake, mara kwa Zanzibar, mara kwa nini, lakini si tulikuwa naye hapa Singida na alikuwa karibu na kanisa la Roma hapa, na tulimuona wakati anaingia, na alikuja tu na magari ya kawaida ya kiraia. Baada ya siku uchaguzi kupita na nini kutangaza matokeo, Jumapili usiku akapanda gari akarudi Dodoma, kesho yake ikawa uapisho. Kwa hiyo wanategemea mkoa wa Singida kama ni sehemu ya wao kukimbilia,
Sehemu ya comfort zone.
Yani kama comfort zone, kwa maana wanajua mikoa mingi wataandamana, lakini Singida hakuna kinachofanyika. Ndio maana ukifuatilia wanaita Singida kama ni ngome yao kubwa, nasema ni ngome yao ambao wanaitegemea.
Bwana, hichi kitu tulikuwa hatujui bwana.
Kwa hiyo sasa na ndio maana nikapanda ili niongelee hichi kitu, kwa sababu mimi niko Singida, nafanya kazi huko Singida. Wao wanasema Singida ni ngome yao kwa maana ya ni rahisi kuwarubuni watu kwa sababu ya uchanga wa elimu, lakini pia ni watu huwa wanafanya vitu vyao pasipo watu kujua, kwa sababu Singida imegawanyika. Kwa hiyo unakuta hata mtu akiingia huwezi kujua, kila mtu anakuwa yuko busy na shughuli zake. Kwa hiyo last protesting ilikuwa tarehe 29 Oktoba. Mradi mkubwa alikuja Singida, alipomaliza kupiga kura siku hiyo ya kupiga kura za 29 akakimbilia kuja Singida mpaka tarehe 31 akiwa Singida. Mambo yote yale yalikuwa yanaendelea huku Singida, hakuna chochote kilichofanyika isipokuwa tu ni walifunga tu masheli tarehe 30, walifunga tu masheli basi, lakini shughuli zingine zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Hakuna aliyeandamana wala kuleta fujo, kwa sababu kuna maaskari wengi sana walijazwa hapa Central Singida mjini, Central maeneo ya Ipembe hapa chini kuna kituo kikubwa cha polisi, walijazwa maaskari zaidi ya 3,000. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa unajua rais wao yupo huku, kwa hiyo waliletwa kwa wingi na doria zikawa zinafanyika kupita kwa ajili ya kuhakikisha usalama ikifika saa 12.
Okay.
Kwa hiyo sasa this time kwa sababu wameshajua kwamba comfort zone ni Singida, maana yake mnaweza tukawa tunafanya huku, tunahamasisha Dar es Salaam, tunahamasisha Dodoma, nali Mbeya, Arusha, Mwanza, sijui wapi, tukapasahau Singida, alafu wakawa wanaitumia Singida kama sehemu yao ya kujipitia.
Okay.
Sasa ili tuweze kuhakikisha nchi yote inakuwa balance na inakuwa sawa, lazima tukuanzie sasa hivi mnapokuwa mnaposti kuhakikisha hivi vitu vinakaa sawa, lazima tuiongelee sana Singida na tuiongelee sana Dodoma ili watu kuelewa kinachoendelea.
Kuna mtu, ngoja nani bro, ngoja kwanza. Kuna mtu ana kelele sana hapa, sijui ni nani kati yao ambao mpanda sasa hivi. Guys, kama mnapanda hapa juu basi hakikisheni basi mko sehemu ambayo tulivu.
Sawa.
Tuendelee.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuelewe Ujinga uliofa, yani kuna vitu vilikuwa vinafanyika Singida, kuna maeneo mengi ambayo nilipitia, nilikuwa nazunguka, ila kwa sababu mimi sio maarufu mtandaoni na nini hivyo, kwa hiyo unaweza ukapost hata kitu kisipate engagement kwa sababu sio maarufu, lakini kuna vitu ambavyo tulitamani kupost siku ile lakini tukashindwa kwa sababu watu walikuwa wanapigwa maeneo, mfano kama Jineli.
Ngoja kwanza bro, unaitwa nani? Wewe ndo unaitwa nani? Nani? Chris, unajiita Chris?
Chris, natumia Chris ya mtandao, lakini jina langu la kinali ni tofauti, ila jina linalotumia huku ni Chris.
Una followers wangapi? Una followers wangapi?
700.
Okay, naombeni watu wote ambao tuko hapa, watu 2000 ambao tuko hapa nani Instagram. Naombeni tumfollow Chris. Tafadhali naombeni tumfollow. Watu wote mfollow. Tuendelee tumalizie, tumpe mwingine kaka ongee.
Sawa. Kwa hiyo watu walipigwa na kuumizwa bila sababu za msingi. Hapa kuna watu walikuwa wanalazimishwa, kwa mfano siku ya uchaguzi watu walikuwa wanalazimishwa kupiga kura, yaani mtu yupo kazini analazimishwa afunge duka aende akapige kura. Maeneo ya Jineli walipigwa, maeneo sijui ya Sipuka, Mtavila, Mwankoko, maeneo mengi sana waliumizwa, walijeruhiwa, waliumizwa vibaya mno, maeneo ya Ikungi. Sasa hayo yamepita. Tunapokuja kwenye swala hili, kuna watu sisi bado tuna majeraha kwa wengine. Kwa mfano kama mimi bado tunauguza, tuna wagonjwa mpaka sasa hivi wako Muhimbili ambao walijeruhiwa na risasi, akiwemo mke wa kaka yangu mpaka sasa hivi hajatolewa risasi, iko kwenye goti, imeshindwa kutolewa kwa sababu alipoteza damu nyingi siku hiyo, na ili risasi itolewe na kosa majibu.
I say pole.
Lakini kama kijana aliyesoma, mwenye akili, mwenye uelewa, nadhani ni wakati sahihi wa kuamua kulipigania taifa, kulitetea taifa, kuacha ujinga na kuweka ushabiki. Hivi vitu leo hii serikali ishatugundua. Kuna kitu kimoja ambacho nimegundua ndani ya serikali, wao wanatutengenezea setup fulani ili tujae kwenye mtego wao. Wanatengeneza hoja kama ukiona huku wametengeneza hoja fulani, tumeshindwa kuingia kwenye mtego wao, wanaingia kwenye mpira, wanatengeneza setup fulani kwenye mpira, tunaanza kujadili mpira, tunaacha nchi. Wakiona huku tunastuka, tunaanza kuzinduka, wanatengeneza setup nyingine, tunasahau, tunaanza kujadili vitu vingine. Usishangae mara pap ikaibuka mtu amevujisha picha video za uchi, tunaanza kudili na hizo za uchi. Juzi tu imevuja sijui video sijui ya uchi, sijui ya mwalimu, sijui na kijana, sijui nini, tena ni ya nchi ya mbali, lakini watu wakasahau lengo, wakaanza kudili na zile video za uchi, sijui ni vitu ambavyo haviwasaidii chochote zaidi ya kuchosha roho zao na akili zao. Kwa maana yake nini? Kwamba serikali wanajua akili za Watanzania namna ya kucheza nazo. Sasa inabidi na sisi tujue namna ya kucheza na akili zao. Tunacheza vipi na akili zao? Lazima akili ni wakati gani serikali inatuingiza mtegoni ili tujue namna ya kuruka viunzi vyao, tustuke, tuweze kusimama imara. Leo hii mimi ukija kwangu kaniambia kati unataka kufanya nini juu ya maisha yako, mimi nitakwambia nataka Samia atoke madarakani, nataka serikali ivunjwe, uchaguzi urudiwe. Kwa nini? Mimi sijapiga kura. Mimi nipo Singida tarehe 29, nazunguka Singida yote. Kituo kimoja kinawapiga kura siku nzima watu 8. Anaibuka mkuu wa wilaya ya Singida Godi Mgondwe anatangaza waliopiga kura ni wengi, wamepiga kura zaidi ya watu 20,000, wakati watu 9 hawajafika. Maana yake nini? Maana yake ni setup ilishapangwa.
Jamaa ana akili sana.
Setup ilishapangwa kwamba lengo ni hili. Mimi nina watu ambao walikuwa ni wasimamizi wa uchaguzi ambao ninafanya nao kazi pia, walichukuliwa kwa nguvu kwenda kusimamia uchaguzi. Mtu anakuja anakuambia, bro, mimi nimewasilisha kura 70 lakini matokeo imetangazwa kura 80,000. Unajiuliza, yani amewasilisha kura 70 kwenye kata nzima, lakini kura zilizotangazwa ni 80. Sasa leo utaniambiaje huyu kiongozi aliyeko madarakani amechaguliwa? Alafu unakuta mtu anakuambia mama tunaenda tunatamba naye na ni kijana na yuko hapo anasikiliza, na akitoka hapo yamesahau kila kitu. Kodi tunalipia, mimi nalipa kodi na nina maofisi nalipia kodi, unalipa TRA bro, unalipa leseni, unalipa bango, unalipa sijui kodi ya nyumba, ile pango lile pango, unalipia kodi kwa mwenye nyumba na bado unalipia kodi TRA. Hivi can you imagine unaweza ukatoboa?
Weze. Weze.
Alafu mtu anachukulia hizi kwa sababu sijajua, kwa sababu unalipa TRA, ulipe leseni, ulipe Ya pango, ulipe kodi ya hiyo nyumba kwa 10% yake, ulipe kwenda TRA kwa mwaka mzima. Alafu tena anakuja anakukadiria, anakwambia unamwambia biashara yangu mtaji wangu ni hivi, anakwambia hatudili na mtaji, tunadili na mauzo ya kila mwezi. Sasa wewe hivi kweli kodi inapigwa kwa mauzo ya kila mwezi? Kama nauza milioni 50 na faida ni milioni 2, wewe unanikadiria kwa mauzo kwa milioni 50. Hivi tunaweza tukafika?
Ni ngumu, ni kufilisiana.
Ni kushirikiana, kwa sababu mtu mimi nimeenda tumekimbizana na TRA mpaka ikafika hatua ya mwisho, nikasema nikaona nikataka kupigana nao. Mtu anakuambia hatuangalii faida unayopata, tunaangalia tunakadiria mauzo total wholesale a month. Kwa hiyo kama unaingiza milioni 50 kwa mwezi, ndio tutakachokipigia kwa mwaka mzima. Sasa maana yake nini? Kama tunapigia hivyo, inawezekana mi nauza milioni 50, lakini nachokiingiza faida ni milioni 2. Sasa umepigia milioni 50, nani mwenye faida kama sio serikali? Afu leo kijana ukiongea hivi anaona kama vile sijui unaropoka. Guys, inabidi tuamue kuacha mambo ya ujana, mambo ya kizamani. Hiki ni kizazi ambacho hata kama ni millennium, ni Gen Z, sijui ni kizazi gani, una miaka 40 50, kumbuka hivi, hakuna aliye salama. Yaani wewe unaweza ukawa unajiona uko salama, pengine baba yako ni waziri leo, kesho akipigwa chini kitakulamba. Inawezekana unajiona uko salama kwa sababu baba yako yuko jeshini, akipigwa chini kitakulamba. Kila mtu ana destiny yake hapa duniani, hakuna anayemtegemea kwamba mimi na baba ni mwanajeshi na mimi nitakuwa na maisha mazuri. Hapana, inabidi tuamue kupambana. Kwa hiyo tunachoamua kufanya ni kwamba iwe iwavyo, maandamano yanatakiwa yaendelee na tuhamasishe. Singida ndio ngome ya CCM. Ukija Singida sasa hivi, kesho nitapiga picha. Nina uwezo wa kupiga picha bila mtu kustukia chochote. Nina vifaa ambavyo naweza nikatumia kupiga picha mbele ya mtu hata asijue kama nimepiga picha. Nitazunguka baadhi ya maeneo kesho, nitapiga picha afu nitaziposti kwenye akaunti uone Singida ilivyochafuliwa na mabango ya CCM tangu kabla ya uchaguzi mpaka leo hii, mabango yako vile, yani ukipita ni chagua CCM, chagua Samia, chagua, yamejaa kila kona, uchafu mtupu. Kwa nini hayawezi kuondolewa? Kwa sababu gani? Hii ndio ngome yao, na ndio maana kampeni zilianzia wapi? Kampeni za CCM zilianzia Singida. Kampeni zilianzia Singida, na Singida watu walikuwa wanabebwa na magari kutoka vijijini huko Iguguno, kina Mpanda, sijui wapi, kina Manguanjuki, Sepuka, wapi huko, wanaletwa na malori mjini kwa ajili ya kusapoti kampeni za mama. Watu wamepewa pikipiki zimeandikwa SSH, watu wamepewa baiskeli, watu walikuwa wanagawiwa. Kwa macho yangu naona Singida tukiiweza kuikomboa, yani tukikamata nchi, lakini tukaamua kuipambania Singida, wataona jamaa amestukia mchezo, kwa sababu mtafanya kila kitu huko.
Poa Sylvester.
Wao wanajua Singida sisi tunapakukimbilia.
Kumbe ndo ngome yao bwana. Vilaza hawa.
Singida ndio ngome, yani usije mkawa mnadanganywa na hizo habari, oh, bi mkubwa yuko Zanzibar, basi hakuna waga. Ikitokea la kutokea, najua Singida kumepoa, Singida kuko shwari, wanakuja Singida wanatulia, alikishakaa shwari wanaingia Dodoma, wako da. Kwa hiyo ndio maisha siku zote wako hivyo. Mimi nina miaka 2 sasa hivi Singida, nimeshuhudia kwa macho yangu alivyokuja Lissu mwaka jana kabla ya kukamatwa. Alivyokuja Lissu alikuwa no, not mwaka, ilikuwa mwaka huu mwanzoni kabisa alikuja Lissu, alipita kwenye mwezi wa pili, wa kwanza, wa tatu hapa alipita Singida, watu walijaa, lakini walitawanywa, barabara zilifungwa zikazuiwa. Lissu akawa anapita, watu ni wanazuiwa, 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 lakini alivyokuja bi mkubwa barabara zilikuwa nyeupe, yani watu wamefunguliwa, watu wanakusanywa kupelekwa kwenye uwanja wa hii wanaita uwanja wa hapa roundabout hapa Singida, kuna uwanja wa roundabout hapa Peoples, wakawa wamejaa pale. Sasa unaweza ukajiuliza swali, Singida hii kwa nini watu wanaisahau na hawaipigii pande? Kwa sababu serikali imeifanya kwamba watu waisahau, kwa sababu wanajua ndio ngome yao Yakivuma kule wanakimbilia Singida, yakibuma wanakimbilia Singida. Wewe uliyeko Zanzibar, uliyeko Dar es Salaam, uliyeko wapi, Singida ndio mahali pekee ambapo hakutokei chochote zaidi tu. Ukikuta unataka kuandamana utapigwa, utadhibitiwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuamke, tuamue kupambana ili taifa ni la kwetu, hii nchi ni ya kwetu, sisi sio wakimbizi, ni wazawa wa ili taifa. Tuna uchungu wa kutetea taifa na kulikomboa taifa. Tuache kuendelea kulala. Yaani usingizi tunaolala sasa hivi, ndugu zangu, utatupoteza. Mimi naambia hivi, leo tarehe 9 ulikuwa ni mtego, labda kama ulikuwa hujui, ulikuwa ni mtego. Mtego kivipi? Inawezekana kuna watu mna data zaidi, lakini nataka nikupe hii data ambayo mimi binafsi nimejaribu kufikiria. Umoja wa Mataifa waliposti zaidi ya mara 3, wanahamasisha watu kuandamana, lakini serikali isiwazuie, si ndio? Umoja wa Mataifa wakasema kwamba polisi iondoe tamko lile la zuio la watu kukaa ndani. Polisi waliondoa?
Hawajaondoa.
Hawakuondoa. Na bado wakawa wanaendelea kusisitiza. Jana namwangalia Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani, anasemaje? Watu wasiende kuandamana, kama hawana ulazima wa kutoka wabaki wapi? Ndani. Sasa UN wanasubiri kuona kama Watanzania wataandamana. Wameshatoa tamko kwamba wasitumie silaha za moto, wasitumie matumizi ya nguvu kupitiliza. Ikiwa watu wataleta fujo, itumike mabomu ya machozi tu. Kwa hiyo UN walikuwa wamekaa wanasubiri kuona watu wanaingia fronti, kama wanafanyiwa fujo ni ushahidi tayari. Wanakuwa wanakusanya data kwamba ni kweli huyu kiongozi alihusika kwenye mauaji yaliyopita, kwa sababu no one has evidence. Kama ushahidi unatolewa, wanajaribu kukwepa. Huu ndio ulikuwa ushahidi pekee kwamba wa tarehe 29 ameukana. Sasa huu umefanyika, tumeongea kama Umoja wa Mataifa, tumetoa tamko, lakini bado watu wameuawa, bado watu wamepigwa, bado watu wamedhalilishwa, bado watu wamepotezwa. Manake ulikuwa ni ushahidi. Ndio maana nasema huu ulikuwa ni mtego wa kuona ni nini tutafanya ili kudhihirisha alichokifanya tarehe 29. Matokeo yake watu wameogopa, walioingia barabarani wachache, maeneo machache. Sisi tunazunguka Singida tangu asubuhi, hakuna chochote, na hata ukipiga kufanya chochote, yani mpaka tulikuwa watatu tunacheka, nasema oa hii Singida hii. I say, kila ukipita hivi gari mbili za askari, gari mbili za askari, tatu za askari, nne za askari, yani ni magari ya maskari tu yamepita, wameshamwaga maskari tangu juzi Singida. Sasa unaweza ukawa unajiuliza swali, kwa Singida waandamani, kwa nini maaskari wanakuwa wengi? Wanalinda nini? Manake wanajua wanachokilinda, ndio maana wanakuwa wengi. Sasa mtego ambao tulikuwa tunatakiwa tuutegue, pengine tumeshindwa kuutegua kwa namna fulani, tumeshindwa kuutegua kwa sababu kama tungetegua huu mtego tukaingia front kwa wingi zaidi, mara tatu zaidi ya tarehe 29, maana yake reaction yoyote ambayo ingefanywa na serikali ingekuwa ni reaction ya kuthibitisha ushahidi wa kwenda kumngoa Bi Mkubwa madarakani. Lakini bado hatujachelewa, kwa sababu tumetangaza ni maandamano yasiyokuwa na kikomo.
Leo tumezindua Chris.
Maanake bado kesho ipo.
Leo tumezindua na kesho tunaendelea bro. Shukrani sana kwa maoni yako na naomba nitafute. Naomba niandikie nani, I mean inbox. Alafu account yako nafikiri nikiposti nitahitaji ili watu waifollow. Umeongea mambo makubwa sana, umepiga nondo kubwa sana. Kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama ni nani CCM, kama Kibibi ngome yake iko nani? Iko Singida. Hichi ni kitu ambayo ni vitu ambavyo tulikuwa hata mimi sifahamu. Watu wengi walikuwa wameingia mkenge wasema mama ameenda sijui Arabuni nani na nani, kumbe hamna kitu chochote.
Asante, shukrani sana kaka, ni nakushukuru na tunatamani tupambane tuweze kuisaidia Tanzania iweze kusimama imara. Mungu awasaidie na awajalie afya na
Shukrani sana brother, niandikie inbox.
Okay, nitakutafuta.
Poa poa. Okay. Watanzania wanaamka au hujasikia nondo hizo? Au nyinyi hamjasikia nondo hizo? Hizo ni nondo ndugu zangu.
Nuru, Nuru.
UVCCM najua hampendi, lakini tutafanyaje? Naam mama.
Okay, nashukuru sana na mmeona jinsi video ilivyokuwepo guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu.
Guys, ndo unavyoona vijana bado hajakata tamaa, wanadai kwamba bado safari yao inaendelea na wanazidi kuomba na kushawishiana, bwana, tubadilishe design hii, twendeni hivi, lakini mambo unavyoyaona sijui yataendelea mpaka lini au ndipo wameishia hapo, watanyamaza kuanzia sasa hivi. Nashukuru sana guys, tuonane video inayokuja. Bye bye guys.